So hiyo ndo forex watu huishi kufanya wakiomoka?
Yes.
Basi nimeipenda.
We Chebukati, Hapana jaribu.
Ni nini? Sasa kama hii ndio forex, inafaa tujifunze ama?
Sim 2 ndio mnaita forex.
Oh, so tunafaa kuita sim 2, sio forex.
Is not actually forex.
We, be serious KP. Hebu tu enlighten kiasi. Ni forex ama sim 2?
Forex sim 2. Sim 2 forex.
Bombastic side eye.
Tuambie ni gani bana?
Kupanua.
Kupanua ndio nini kwa English?
Inaitwa spread.
So tunafaa kuspread.
Jesus.
Na ni nini hiyo tuna spread?
Sim 2.
How? Tawa show.
Ah, hapana. Hapana, hiyo nimekataa.
Sim 2 actually pays.
Evidence. Nataka all forex traders hapa.
Sisi tumekuja.
And here we are, boom.
And you, what's your name?
Sammy Boy.
Na yule mwingine ni Oh, Kenyan Prince.
Kenyan Prince.
Na we Sammy Boy, who are you?
Forex trader.
Before tuendelee, ebu advice mtu mwenye amechapwa na life huku nje.
As a forex trader and a person who has knowledge in trade matters, if you feel your life has hit rock bottom, you can divert your career. Come to forex.
I'm hoping mmekuja forex traders wote.
I may not say all of them.
Ah, what? But as long as Flaqo amefika, we are good to go.
Who the fuck is Flaqo?
Uliza mama yako.
Kwani huyu jamaa hajui Flaqo na yeye ndio godfather wa forex na ndiye mwalimu wetu leo?
Kila mtu atoe short ni wafunze forex.
Eti nini?
Toeni short ni wafunze forex.
Hey, hiyo mi sitaki.
Msitoe.
Kama hutaki kuomoka uendeshe hizi GLE Mark X, door is open.
Kuna mtu atakuja kutoa.
Flaqo, hii yako ni sim 2 ama ni forex? Juu kama ni forex, Na kama ni sim 2,
wacha tujue ni forex. wacha tujue ni sim 2.
Period.
Cause manze kutoa short.
You are confusing us.
Kabisa he is.
Let us know where the money is.
Alafu sisi tuamue wenyewe.
Decision ni sisi tutajimekia kama ni forex ama ni sim 2.
Wacha watu wanataka kuomoka waomoke. Kama hutaki wewe acha.
So hiyo ndo forex watu huishi kufanya wakiomoka?
Yes.
Basi nimeipenda.
We Chebukati.
Ni nini?
Hapana jaribu.
Sasa kama hii ndio forex, inafaa tujifunze ama?
Sim 2 ndio mnaita forex.
Oh, so tunafaa kuita sim 2, sio forex.
Is not actually forex.
We, be serious KP. Hebu tu enlighten kiasi. Ni forex ama sim 2?
Forex sim 2. Sim 2 forex.
Bombastic side eye.
Tuambie ni gani bana?
Kupanua.
Kupanua ndio nini kwa English?
Inaitwa spread.
So tunafaa kuspread.
Jesus.
Na ni nini hiyo tuna spread?
Sim 2.
How? Tawa show.
Ah, hapana. Hapana, hiyo nimekataa.
Sim 2 actually pays.
Evidence.
Sim 2 finally paid off.
Unamaanisha nini?
Ebu do the math. Do the math. Do the math. Do the math.
So unataka kuniambia hao watu hujitanisha na forex haikuangi forex?
Si forex wanafanya.
Are you serious?
They are doing sim 2.
Wewe ulijuaje?
You've been in this game since 2017.
So unamaanisha all these people
they are all selling sim 2.
Wow, very interesting.
Na kama ni hivyo basi, what's bothering you bro?
These monkeys want to eat me.
Usiniambie monkeys pia washajua we ni sim 2 wanakutaka.
Monkey. Monkey business.
Comedians, you have run out of ideas. Now you are jokingly making jokes out of other people's profession.
Na kwani umekatch?
I'm not even bitter about that.
See, I can see bana. Ama umeogopa juu watu washajua your ways of making money.
They think it comes easy. It comes hard.
Baba yako amewahi kuja akanipatia pesa.
Why should a comedian who doesn't understand anything to do with trading, mtu amejidunga steroids, amefura, anakaa chura na amemea haga, labda yeye anakulonga simu tu akiclaim ni comedian.
Did the Kenyan Prince pay your dad money to give him SIM too? Did your dad pay me? Did your dad pay any forex trader?
None of your, even your dads can actually take anybody outside.
Baba yako, baba yako, sasa what have I done? Ati umeishiwa content, umeishiwa content.
Naona mmeamua kweli.
Mtune mnaita forex to console yourselves as to why you are poor.
Hii ni maajabu.
Wachanini na sisi.
Kuachana na mimi, kuachana na mimi, kuachana mimi.
Flaqo, hapa naona ukiona cha mtema kuni.
Kuna vitu mingi za kuona, unaweza ona chapati, buildings. Wewe mbona nione cha mtema kuni?
Sisi tunapiga yetu, kukauke kusikauke, tunakuanga tu na mambo yetu.
Be proud of your hustle. Hata tukikujudge.
Hapa mahali niko sahi, si nyanya yako ama niko na baba yako kwa room yangu.
Mi sijui.
It's your hustle.
Mwenda mkakwame huko mnyambe na huko.
Are we together?
Mbwa.
Funda wewe.
Baba yako, baba yako.
Ala, Sammy Boys, mmeng'ara sana, kwani mmetoka wapi?
Wapo watu wa simu tu tunatoka kuli.
Ni kama sijasikia poa, hebu rudia.
Watu wa simu tu tumetoka kulipwa.
Basi mtugawie hizo do bana.
Pia nyinyi tembeeni mulipwe.
Kwanza ni akina nani hao wanalipa watu?
Baba zenu wametulipa.
Chanzi mtoto mdogo mjinga. Pumba.
Mambo yenu ni mengi, hata sasa sitaki hiyo forex yenu.
Tafuteni kazi, tafuteni kazi.
Hiyo matako yako yenye umenonesha mbona imenona kama si ati inaenda kugongwa. Hebu look at me. Nina kama mtu anaweza kugongwa nyuma. Niko na nini ya kugongwa nyuma?
Mkundude.
I know forex is very real, but mbona nyie mnaumia sana?
Flaqo hakutaja mtu. Flaqo alifanya tu joke. Lakini watu wanafeel wameguswa. Ma reply left, right and center. Unajua Waswahili walisema asifiaye mvua imemnyea.
Does it mean that hii forex yao ni forex in quotes?
So forex ni ufala.
Nini ninakusumbua wewe?
Forex ingekuwa kitu ya ukweli, kitu kwanza ungechanuliwa. Na forex ingekuwa kitu inaleta pake ya ukweli. Au ungekuwa unafundishwa na watu wana madegree.
Vitu poa watu wafundishangu. Ushaona watu wamefundishwa biashara ya mafuta?
Ati mtu tu ametokelezea na kwambia ati vile kompyuta, piga kompyuta ikipanda sijui panda. Mbona fundishi brother yake? Kwani anakupenda aje anataka wewe kuwe na do?
Yote tisa. Mbona watu wa forex wanakula kula moto hivyo?
I wonder.
I mean, lisemalo lipo, kama halipo laja.
Pangale, mapangale, mapangale.